Hodi huku.
Karibu nani?
Hujambo?
Jambo, mzima.
Mimi mzima. Naona wangu.
Naona asubuhi asubuhi.
Yaani kwa kusema ukweli, mimi sina raha, usingizi sio upati.
Kwa nini?
Ngoso ante samie.
Unakutesa?
Ndio. Hivi nikuulize kitu. Yule mpenzi wake alakinitaka alifanikiwa kumpata?
Kaila. Na kama wiki moja hivi sijamuona.
Sasa sikiliza, kwa wakujua?
Napajua ndio.
Sasa kama wakujua, twende tukamuulizie, tuweza pata chochote kitu.
Haya. Subiri kidogo niende msalani, nikitoka takwenda.
Basi haya.
Haya.
Lakini jikaze.
Haya.
Haya.
La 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 la, urithi wa baba, urithi wa baba, maisha yamenizonga mie, uondo urithi wa baba, uondo urithi wa baba, nifanye nini mimi?
Baba.
Mwanangu, unakuona katika mawazo. Mwanangu, ninachokuambia usikate tamaa. Maisha hutakiwi ukate tamaa, unatakiwa upambane. Unapopambana mwanangu, ndio utafanikiwa.
Ndio baba, manake nahisi kama umenipa mtihani hivi. Baba, mimi nitaweza vipi kuutafuta huo urithi mpaka niupate katika msitu mkubwa kama huyu?
Hapana mwanangu, huo sio mtihani. Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa upambane kweli kweli. Mwanangu, hebu angalia, unaona hayo mawe yalivyo? Nadhani umeona.
Ndio baba. Ndio baba.
Umeona vizuri?
Ndio baba.
Vizuri kabisa.
Ndio.
Angalia vizuri.
Ndio, nimeona baba.
Umeona?
Ndio.
Mwanangu, sasa unatakiwa uende msituni, uende katikati ya ule msitu. Yale mawe matatu umeona vizuri yale, unatakiwa uchimbe. Ukishachimba chini ndio kwenye urithi wetu.
Nimekuelewa baba, na nakuahidi nitafanya hivyo unavyotaka.
Nadhani umenielewa. Kwa hiyo kila la heri.
Uondo urithi wa baba, nifanye nini mimi ili niupate? Vikwazo, matatizo, mbona yamekuwa mengi. La, la, la. Hey. Ooh, la, la, la.
Habari za asubuhi.
Mi nafikiria sasa hivi ni muda wa kujiandaa na kuondoka.
Huo ndo urithi wa baba. Nifanye nini mimi ili niupate? Vikwazo, matatizo, mbona yamekuwa mengi? Ooh, la, la, la.
Huu ndo msitu wa KK na lazima tuwe makini kwa sababu huu msitu unawauzauza hatari.
Kwa hiyo hapa ndo mwanzo wa msitu.
Hatujaingia ndani.
Kwa hiyo hapo mpaka katikati ya msitu tunaweza tukachukua muda gani?
Siku 2 au 3. Mungu atusaidie, lakini safari ndo mwanzo bado.
Basi sawa, tuanze.
Ndio hapa.
Ndio hapa.
Jamaa tuseme washahama.
Sijui, mimi ndo sielewi.
Ah! Mzee.
Naam.
Samahani, njoo kidogo.
Bila samahani.
Hebu tutakuomba kidogo mara moja. Vipi hali?
Ah, salamu, alhamdulillah. Vipi hali?
Salamu alaykum.
Asante.
Alaykum salam. Vipi hali?
Aya. Sasa wewe mwenyeji hapa?
Naam. Ndio mwenyeji.
Na Kaila na Kahum.
Kaila anakaa humu.
Wamehama au?
Ah, siwezi kujua kama amehama, lakini jana asubuhi alikuwepo na kijana mmoja hapa, wakazungumza wakaelekea hivi.
Kijana?
Ndio.
Kijana gani wewe humfahamu?
Ngoso.
Ngoso?
Eh. Kwani kuna shida?
Ah, hakuna shida mzee. Asante sana. Bah! Mara ya mwisho tuliagana kama enda tafuta urisi. Lakini leo nashangaa huyu mwanamke kanaondoka naye. Au ilikuwa na mambo yake enda fanya. Bah!
Kwani kuna nini?
Ah, hakuna kitu. Twenzetu.
Nayo poa.
Vipi, naona umeganda, kuna shida au?
Shida ipo.
Kuna shida gani?
Nataka niende msalani mara moja.
Oh. Sawa. Subiri nikutilie maji humu. Izuie chupa, manake maji humu yameisha. Nafikiri atatosha.
Nisubiri basi naenda msalani kidogo.
Hapo. Mbona huyu harudi? Wanawake hao wana mashaka sana. Muda wote huu baada ya kwenda kujisaidia mara moja tukaendelea na safari. Kaila! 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 Kaila!